Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV na 96 Link, karibu sana kwenye exclusive interview kama kawaida bwana. Leo nimetembelea tena DJ Sma. Tuna mambo mengi sana ya kuzungumza na kama wiki mbili hivi hatujafanya interview, kwa hiyo naamini utafurahia kile ambacho tunaenda kuideliver kwako, na asante kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mwanafamilia ambao umekuwa ukifuatilia interview zetu, umekuwa ukitusikiliza pia na kwa kuendelea pia kutoa maoni yako, nini ambacho tukiongeze, tukiboreshe. Ndio hivyo, kama kawaida, behind the camera yuko Rizki bwana. Sma, kwema lakini mambo anasemaje?
Alhamdulillah. Namshukuru Mungu.
Hongera sana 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 kwa Fikra Zinduka.
Namshukuru Mungu kabla ya yote, pia partner wangu Henry na wana Fuse kwa ujumla, Vijana Connect kwa ujumla. Kuna watu ambao walituwezesha kwa hali. Russian House walitupa ukumbi bure. SNS wametusaidia kwenye promo. SNS ndo actually ndo naweza kusema baba ambaye kazaa hivi vyote, kazaa Fuse, Fuse imemzaa Fikra Zinduka. J Square alitusaidia bango, Vijana Connect. Ila pia kuna wadau wengi sana ambao kwa njia moja au nyingine walisaidia sana kupush, na huwa naepusha sana kutaja majina kwa sababu unaweza ukataja baadhi wengine ukawasahau, au ukutaja baadhi kwa sababu ni wengi ambao hujawataja wakaona kama vile umewachukulia poa. Kwa hiyo nitajitahidi tu, let's say kama tulivyoona wa Azam amekuwa supporter mkubwa sana, pamoja alikuwa ofisini katenga muda akakaa pale na alichangia. Mwanetu Steve Nyerere kaja akachangamsha pale. Kuna Junior wa J Square, kuna watu walikuwa wengi wengi ambao walikuja pale ku support, lakini nimesema siwezi kutaja majina ya yote. Kuna wanafunzi walikuja, kuna washikaji walikuja, kuna wanafuse walikuja. Kwa hiyo ilikuwa ni mjumuiko wa pamoja, ilikuwa ni teamwork. Kwa hiyo kwa pamoja tumeweza kulifanyikisha ile jambo na limekuwa na mafanikio kuliko nilivyotegemea. Ukizingatia, na hii ni somo ambalo nataka wajifunze, hatukupewa hata shilingi moja. Yaani kila tulichokifanya pale ni kwa chochote tulichokuwa nacho mifukoni au asilimia kubwa. Mfano kama bango katuprintia Junior wa J Square. Sawa. Ukumbi tumepewa bure na Russian House, ndugu yetu, mwana yetu Mr. Alexander. Amekuwa ni supporter mkubwa sana, proactive, na amekuwa ni rafiki yangu, kwa hiyo katupa bure pale. Kuna baadhi ya SNS wametusaidia kupiga promo. 96 Link, Bongo Plus, Clouds Media, baada ya pale tulienda pale, kuna kina Kashmiri pale, na watu ni wengi ambao nimesema siwezi kuwataja wote.
Yeah, kweli.
Ndugu yangu Henry pia atakuja kuwataja wengine, lakini everybody played it part, na tunashukuru sana. Na kama alivyosema Henry, kila aliyeshiriki ajichukulie kama ni mwanzilishi, ni founder wa lile jambo. Kwa hiyo alhamdulillah.
Na hongera pia. Kuna wale ambao walikosa pia, maswali yamekuwa ni mengi sana, tukiuliza bana, sasa sisi tutegemee lini tena? Utaratibu ukoje sasa baada ya kwanza kufanyika?
Kwanza video nzima iko YouTube. Kwa hiyo akiingia kwenye YouTube channel ya DJSMA255 nimerekodi mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo hawatakosa chochote. Kwa kuna maswali na majibu, kuna uchangiaji wa watu tofauti tofauti pale ambao watapata nafasi kusikiliza. Lakini tayari tupo tuna brainstorm the next move, mimi na Henry. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunatamani lakini viko nje ya uwezo. Tunatamani kupiga tour katika vyuo tofauti tofauti tupate kwa sababu Fikra Zinduka inabidi ianzie vyuoni ili mwanafunzi anasoma akiwa ni mzalendo, anatoka pale akiwa anajua kabisa mimi natakiwa nije nitetee taifa langu, mimi natakiwa nije niibebe bara langu. Kwa hiyo anatoka akiwa ni mzalendo tangia yuko chuoni. Lakini hata shuleni sekondari mpaka huku chini, umeona Zanzibar wameomba kwamba na sisi lini tutakuja kule. Kuna baadhi ya vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo tunaangalia ni kipi ambacho kiko ndani ya uwezo wetu, lakini tayari tuko tuna plan. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo sio muda wake kuvitangaza, lakini inshallah muda ukifika.
Taarifa watu wataipata.
Mimi ni kuahidi tu chochote kile kinachohusiana na media, sisi na Starlink tupo, Bongo Plus tupo, tutaendelea kushirikiana, tutawahoji watakaokuja, tutafikisha kila ambacho kinatakiwa kipeleke katika jamii, tutakuunga mkono.
Nashukuru Mungu na hiyo liko dhahiri, tumekuwa tunashirikiana kwa muda mrefu. Juzi mmekuja pale, mmefanya kazi kubwa sana, kwa sababu mimi hata hela ya kumlipa mtu wa kushoot nilikuwa sina, umeona eh? Kwa hiyo nyinyi mmeshoot pale, SNS wameshoot, sisi tuliweka kamera moja pale, tumejitahidi. Kwa hiyo everybody played his part. Kwa hiyo tunashukuru sana. Na
Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJSMA255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJSMA255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code, itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJSMA255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.